Yes, bwana, ni wakati mwingine tena tumeweza kufika kwa meneja Ding'ano kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo sasa hivi vinaendelea katika mitandao ya kijamii. Moja kati ya kitu ambacho kinaibua mambo mengi zaidi ni swala la yule dada ambaye alitrendi kwa kusemekana kwamba mpenzi wa Diamond, na Diamond mwenyewe tuliona alithibitisha hilo, lakini mambo kaa ni mengi zaidi, Rita na Diamond, Diamond na Rita, au mama mjengo, vitu kama hivyo. Sasa Rita amekuja na jambo kubwa kabisa, anasema kwamba yeye na Diamond bibi wake hawezi kuachana mpaka kifo. So ni kama vile ametake tena lile jambo, nikasema ngoja nimvute meneja Ding'ano tuweze kuzungumza penzi hili ambalo bado linayumba yumba, ukweli haujulikani ama ni kiki haijulikani. Meneja, inakuwaje lakini?
Safi.
Kama kaa umemsikia huko Rita, yule mwanamke ambaye Mange Kimambi alivujisha zile video zake na Diamond,
Kama kawaida. Rita ndo nani? Yule ambaye anasema anaenda South Africa akamwacha yeye kwa siku kwenye siku zake za mwezi akaenda kulala na mwanamke mwingine.
Fantana,
Kwa nini Diamond ni Mtanzania?
yule Mtanzania anasema kwamba yeye na bibi wake hawezi kuachana mpaka kifo.
Anasemaje? Lini kaposti?
Posti jana ile.
Jana. Utoto. Utoto. Bebi wake ndio yupi? Diamond. Kwani Diamond bebi wake sio Zuchu?
Ndio jambo ambalo mpaka sasa hivi linazoma swali na location inasoma Wasafi.
Hasa masuala ya ngono zembe kwenye huu mwezi mimi siwezi kuyazungumzia. Maana huo ni uchafu. Mimi kwa nguvu za Allah na ambaye ninafunga siwezi kuzungumza vitu vya kichafu kama hivyo. Mara mwisho amesema kwamba alipiwi kodi, si ndio huyo huyo? Au yupi?
Ndio hiyo.
Ambaye sijui anafanywa hivi, alienda sijui South Africa na Diamond, sijui akamwacha sijui hotelini, sijui kufanya, si ndio bana? Inafika kipindi lazima wamwache Diamond afanye maisha yake na yeye. Kama wanacheza mchezo au kama ni kapu fulani hivi ya kucheza mchezo kibiashara sio mbaya. Lakini kama kweli kuna ukweli ndani yake kwamba Rita na Diamond ni wapenzi, basi Zuchu ndugu yangu atakiwa atafute njia ya kupita, kwa sababu wanampiga na kitu kizito. Mara ya kwanza, mara sijui nitoka na Diamond nikaenda naye South Africa, nipo kwenye siku zangu, kaenda kulala na Fantana. Zuchu kajisikiaje? Yaani kwamba Mwambino yuko na Zuchu, lakini bado anakuwa na ujasiri wa kumchukua mwanamke mwingine akaenda naye South Africa. Zuchu kamwacha hapa, afu kamwacha nyumbani kwake. Leo hii huyu huyu ameibuka tena anasema ya kwamba yeye na Diamond dam dam hawaachani. Kwa hiyo inawezekana kweli Mwambino na huyu mtu wapenzi long time ago. Sawa bana? Lakini Mwambino mwenyewe alisema kabisa alishaongea na mpenzi mwenzake, au sio bana, kwamba hili swala limeisha. Sasa kwa nini dada ameibuka tena na kudai kabisa kwamba yeye na Diamond dam dam? Kuna nini hapa katikati?
Tena location Wasafi.
Yes, na location nasema Wasafi. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi namuomba tu Zuchu aondoke pale akafanya mambo yake mengine. Na huu mwezi mtukufu kama ataendelea kukaa hapa nitamwona hana akili. Kwa sababu wala hawajaoana, wao ni mawala. Mwezi kama huo kila mmoja akae kwake. Mwezi ukishaisha ndio mnakutana, si ndio bana? Kwa hiyo kama Zuchu ameondoka kwangu inakuwa vizuri. Ila kama hajaondoka sio fresh. Kwa sababu anatakiwa aondoke pale mjengoni, aende kwa Mama Khadija Kopa. Akale futari, amalize futari yake, amalize Ramadhani yake ili arudi tena wapi? Kwa Mwambino. Lakini kama bado ipo kwa Mwambino, alafu na sekeseke kama hizo zinazoendelea, kwangu mimi kidogo inakuwa haileti maana, haileti picha mzuri. Kwa hiyo mwisho wa siku inawezekana kwamba labda Zuchu wanamchezea au la, sio bana? Hii biashara ameipanga Zuchu pamoja na Rita pamoja na mwenyewe Mwambino. Inawezekana. Kwa sababu nao sio wanataka kuzungumzia kwenye huu mwezi, lakini kwenye huu mwezi huwezi kuleta mambo ya nasa ya kuja kutuambia mimi na Mwambino dam dam. Zuchu yuko wapi? Zuchu ndio atuambie mimi na Mwambino dam dam. Sio Rita. Rita kama nani sasa? Lakini mwisho wa siku nimekuja kuamini kwamba ndio maana nikasema ule msikiti wa Mtwara huwezi kuandikwa Nasibu Masjidi. Unaona matatizo yake? Yaani hadi kwenye huu mwezi kuna mambo asitomfahamu. Yaani bado kuna vitu vichafu vinavyoendelea. Wakati kwenye huu mwezi yatakiwa atulie au la waambie mademu zake yote kwenye huu mwezi sitaki kuzungumziwa. Kimya mpaka tumalize mwezi. Lakini bado naona kuna vitu kama hivi vinavyoibuka. Sio sahihi kwenye huu mwezi. Lakini kwangu mimi sioni kama inapendeza. Mimi nachomshauri Zuchu tu afanye maamuzi mengine ili aweze kwenda sehemu nyingine. Sio pale tena. Kwa sababu leo atakuja Rita, kesho Fantana, kesho kutwa atakuja mwingine, kesho kutwa mwingine, kesho kutwa watajazana kibao mle ndani. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tumheshimu Zuchu kwa uvumilivu wake, lakini da ise mimi naumia sana kwa nini Zuchu anamfanya hivi. Yes.
Anatia huruma.
Mimi namshauri Mama Dangote afanye namshauri Mama Khadija Kopa afanye maamuzi amtoe mwanawe pale. Ni aibu sasa hii.
Lakini kabla ya siku ya hili sekeseke, kuna siku nyuma Rita alikwenda dukani kwa Esma akanunua vile vitu na akaposti kabisa nienda dukani kwa Esma. It means kwamba familia, ndugu ya Diamond wanamuelewa Rita na wanajua kabisa huyu ni wifi yetu na huyu ni shemeji yetu. Hata Mange Kimambi alizungumza hilo
Kimuonekano familia lazima imuelewe Rita.
kimuonekano.
Kimuonekano. Hata ingekuwa mimi. Hiyo sio kwa ubaya.
Kwa hiyo Esma na watu wengine lazima wampende Rita kwa sababu Rita ana kila kitu kwenye mwili wake. Ana body structure, sawa bana? Ana kijungu, tumbo ana, mtoto mzuri, mtoto kaenda hewani kidogo, mtoto slang, mtoto mweupe. Kwa hiyo ukimchukua huyu, ukamchukua na huyu, ukawaweka pale, hawako lazima waende kwa Rita. Umesoma sio? Unajua Zuchu ni mfanyabiashara. Sawa? Zuchu ni mfanyabiashara, kana kwamba Zuchu ni mwimbaji mzuri. Sawa bana? Kwa hiyo inawezekana mafanikio ya Zuchu, si ndio bana? Familia upande wa pili hawamhitaji. Unajua ukishakuwa na mafanikio, kwa sababu mafanikio ya Zuchu ni makubwa kwa sasa. Kwa hiyo familia nayo inaona mbona kama huyu amekuja muda mfupi tu afa anaanza kupata pesa muda mfupi tu, wakati tumekaa kitambo na blaza wetu tujapata hii pesa. Umesoma sijui Rita ana kazi gani? Mpaka analalamika alipiwi kodi. Maana yake hana kazi ya kufanya. Sawa. Kwa hiyo inawezekana kwa wao kwa upeo wao mdogo wanamuona Rita mtu muhimu. Lakini kwa sisi wenye upeo mkubwa wenye dingano kali, Zuchu anatakiwa mama mjengo.
Zuchu
Mfano biashara na Zuchu kuna namba zinaingia pale Wasafi. Umesoma sio? Rita maana yake atapokea hivi. Unaona kupokea hivi? Kuna kupokea hivi afu kuna kupokea hivi. Ukipokea hivi maana yake muda wote unaweza kufanyaje? Lakini hivi hata ukifanya hivyo huwezi kuanguka, maana yake utavishikilia. Sawa? Kwa hiyo kwangu mimi Zuchu ndo the best kwa Diamond. Hao wengine wanazuka zuka tu kama mtandaoni, yani vinavyozuka vitu vingine. Umesoma? Kwa hiyo kama kweli aliposti picha yuko dukani kwa Esma anafanya shopping, basi mama Khadija Kopa anatakiwa ajitafakari kwa kina kabisa, amchukue mwanawe ampeleke nyumbani.
watu wanasema kwamba dukani kwa Esma huaga hata Mama Dangote anakuwepo. Labda hiyo siku naye akakutana mama.
Na jinsi ile familia ilivyo, mimi kwangu mimi ni vitu vya kawaida. Wanamchukia huyu, wanampenda huyu. Huyu akiondoka wanamchukia wanampenda. Mimi sinakwambia. Wamemchukia Zari hapa, Zari kaondoka. Tanasha kaondoka. Mobeto kaondoka, kaolewa maskini ya Mungu. Zuchu nao hawamtaki. Wanamtaka nani sasa? Yaani wao wanamtaka nani? Zari hawamtaki, Tanasha hawamtaki, Mobeto hawamtaki. Sio bana? Kila siku wao wanamtaka nani? Walikuwa wanamtaka Wema. Haya, Mwambino Wema muelewi, ambao familia inamhitaji. Na amekuja Rita, mtoto mdogo tu, sio bana? Anamshika sharubu Zuchu. Haya, familia inamhitaji Rita. Basi Rita hawe mpenzi au hawe mpenzie wa Mwambino, sawa bana? Yaani waweke rekodi kabisa au waweke mfano bana, Rita ndo shemeji yetu, ndo mkwe wetu tunayemtambua. Umesoma sijui, watu weke wazi. Lakini mwisho wa siku kila siku wanavyompiga na vitu vizito Zuchu, Zuchu anamfanya hivi maskini ya Mungu, leo anamfanya hivi, kesho anamfanya hivi, kesho kutwa anamfanya hivi, kesho kutwa anamfanya hivi. Haipendezi. Wamwache na moyo wake au sio bana? Wamwache na nafsi yake maskini ya Mungu, apige muziki kimpango wake. Kama Mwambino hamtaki Zuchu basi achana naye tu moja kwa moja. Sio bana? Sio leo Zuchu anaondoka, kesho kutwa anarudi, kesho anaondoka, kesho anarudi. Mwisho wa siku anakuja shetani mwingine anasema mimi na Mwambino damu damu hatuachani. Zuchu anajisikiaje kwenye huu mwezi? Alafu anakuja kuongea kwenye huu mwezi watu wamefunga. Inakuja clean. Mimi kwangu mimi haije clean.
Wanasema huruma ya Zuchu ipo wapi?
Kuondoka tu. Yaani Zuchu hatakiwi kuwa na huruma. Kama yupo beki biashara sawa, lakini hatakiwi kuwa na huruma. Zuchu ni bonge la msanii, hata kama akiondoka pale Zuchu ataendelea kusapotiwa na tutaendelea kumsupport na muziki wake utaenda viral. Shida ni nini? Mahusiano au kukutana kimwili? Wanaume wako kibao. Wanaume wako kibao tena wenye pesa kuliko Mwambino. Watanashati kuliko hata Mwambino. Umesoma sijui. Kwa hiyo mimi naamini Zuchu akishasimama na Khadija Kopa, bana mwanangu wewe tulia hapa. Sawa bana, tufanye mziki, tutamsupport Zuchu mwanzo mwenga. Nakwambia hivi, Zuchu ni kipenzi cha wana, mimi mwenyewe kipenzi chake. Mimi mwenyewe Zuchu shabiki wake kwa sababu mimi shabiki wake kwa sababu mwanangu anapenda Zuchu, anapenda nyimbo za Zuchu zote anazo. Yaani mimi mwanangu ana PC, nimnunulia PC. Ile PC nyimbo nyingi mle ndani ni za Zuchu. Harmonize, Alikiba, Diamond, lakini nyimbo nyingi anasikiza za Zuchu. Mmesoma sijui? Kwa Harmonize yuko Uno. Sawa sijui? Uno hiyo kama wimbo wa taifa kwake. Sawa bana. Ukienda kwa Diamond moyo wangu. Umeelewa sijui? Ukienda kwa Alikiba mapenzi ya dunia. Umesoma sijui? Lakini Zuchu ndo anaimba nyimbo nyingi mwanangu. Kwa hiyo sasa hivi nimekuwa shabiki wa Zuchu kwa sababu ya mtoto wangu. Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi nitamsupport Zuchu akitoka uchafuni. Wala sio kwa ubaya. Tuko wengi mbona? Wala si hofu. Lakini kwa hili linaloendelea ile, Zuchu anatakiwa kuondoka pale Wasafi. Haiwezekani. Haiwezekani.
Lazima aondoke.
Yaani inatakiwa avunje kuni, avunje miogo. Upale haondoke uchafuni kwa hatua hii inayoendelea, kwa sababu isije kuonekana mwezi ukaisha huu Rita yuko ndani. Ikaonekana sasa bifu kati ya Rita na Zuchu zinapigwa. Umeelewa sijui? Kwa hiyo ajiongeze mapema kama Mama Dangote alivyoongea, kama mmemshindwa mwanangu niambieni, niwapeni pesa zenu, nimchukue mwanangu. Kwa hiyo mnachokiomba Mama Khadija Kopa, changa kibubu, mtoe mwanao uchafuni. Kinachoendelea sasa hivi ni aibu. Mimi nakwambia hivi, miisha hiyo.